Kuelekea uchaguzi mkuu. Unasema kwamba uchaguzi wa mwaka huu unaelekea kuwa mgumu sana. Kwa nini? Kwanza kujitokeza kwa wale wagombea wengi wakachujwa zaidi ya 30. Lakini pia hii hamahama hii ya baadhi ya viongozi wakubwa ndani ya serikali ambayo inatawaliwa na CCM, kuhamahama huku kumekuja katika muda hivi karibuni kwenda vyama vingine. Hii inaashiria nini? Inaweka katika nafasi gani CCM?
Labda leo niseme jambo ambalo sijawahi kulisema, sijawahi kulizungumza kwa kina. Katika jambo ambalo mimi nadhani ni jema kwa CCM ni jambo la kufikia mahali baadhi ya makada wetu waone kwamba wanaweza kwenda vyama vingine na wakashiriki siasa kule. Kwa nini? Kwa sababu chama hichi kimekuwa kikubwa kwa muda mrefu, kina wanachama zaidi ya milioni 7, na kwa hali ilivyo, Mwalimu aliwahi kusema kwamba hii chama imekuwa ni kama kokoro hivi, imebeba watu wote. Wakati mwingine tulikuwa na watu humu ndani hata hawaamini vizuri katika misingi ya CCM, wanapenda siasa, lakini kwa sababu ndio chama lilikuwa likubwa, hakuna mahali pengine pa kwenda, kwa hiyo wanabaki humu humu ndani huku wananungunika ndani. Kwa hiyo nadhani haya manunguniko yakibakia ndani ya chama hayatupi muda mzuri wa kukijenga chama na kutekeleza yale tuliyoahidi. Mnabaki mnakuwa na migogoro ya hapa na pale humu ndani. Lakini ikipatikana mahali ambapo tunaweza kupumua kwamba watu baadhi wasioamini baadhi ya mambo humu ndani ya chama, kwa sababu chama ni itikadi, itikadi ni imani, mnaamini katika misingi fulani. Kwa mfano tunaamini swala la rushwa kuwa adui wa haki. Wako waliokuwa ndani ya CCM wanaamini huwezi kushinda uchaguzi mpaka utumie rushwa. Sasa misingi hii inawabana. Kwa hiyo leo wanapoamua kwenda kwenye vyama vingine, kwetu sisi ni relief, ni afadhali, kwa sababu itapunguza migogoro ya ndani ya chama. Kwa hiyo hili kwa CCM ni jema. Ni ngumu sana wakati mwingine watu kuelewa hii logic, lakini ninachotaka kuwaomba Watanzania waelewe, na nitapata muda wakati mwingine nitalifafanua vizuri kwa kituo, lakini nasema hili jambo ni jema kwa CCM. Sasa wanaodhani uchaguzi utakuwa mgumu, uchaguzi wowote ni mgumu, usidharau uchaguzi, kwa sababu sio wewe unayeamua kupiga kura kumpigia nani. Na kura yoyote ni kura, haijalishi mkubwa mdogo, ili mradi amefikia vigezo vya kupiga kura ni kura. Na tunawapiga kura wengi sana, wana uamuzi wao, siku ya kupiga kura wataamua. Lakini kwa mazingira ninavyoyaangalia, bahati mbaya iliyotokea ni kwamba wenzetu wamechukua watu kutoka kwetu na hao ndio wamewasimamisha. Sasa kushindana na sisi ngumu sana. Wangekuwa wameleta watu wapya kabisa katika ulimwengu wa siasa huu, pengine ingekuwa afadhali sana, ushindani ungeongezeka zaidi. Lakini kwa kuchukua watu wale wale, napata tabu kuamini kwamba uchaguzi utakuwa mgumu. Lakini kubwa, wenzetu hawana mfumo, hawana structure. Wanakwenda hivi wote pamoja, wakifika mahali wakimaliza wanaondoka pamoja. Sisi tuna mifumo, ukihesabu nyumba 10 kuna balozi wa nyumba 10. Huu mfumo kuushinda haiwezekani, na nimekuwa nikiwashauri sana wapinzani wetu, mnataka kutushinda serious, tengenezeni mfumo upambane na mfumo wa CCM, kwa sababu hapa sio tu hoja ya watu wengi wanakuja kukusikiliza, ni hoja pia ya mfumo unaoweza kusimamia watu waende wakakupigie kura. Sasa sisi mfumo wetu ule wa balozi kusimamia watu katika nyumba 10 kuwapeleka waende wakapige kura ni mfumo ambao mimi nakaa Dar es Salaam na uactivate nchi nzima na unafanya kazi, na wao wanajua ngumu sana, ngumu sana. Kwa hiyo mtu anayesema uchaguzi ndio kutakuwa na kashikashi za hapa na pale, lakini ningetamani sana hii mivutano ikajikita kwenye kuzungumza namna tushindane, namna tutakavyotatua matatizo ya watu, badala ya kushindana kwa kusemana, kwa kutupiana kashfa, kwa kutupiana maneno, kwa kutupiana vijembe na kejeli, kwa sababu sidhani kama ndicho Watanzania wanachotaka kusikia. Watanzania wanataka kusikia CCM mtashughulikaje na tatizo letu la maji, CUF mtashughulikaje na tatizo letu la maji, Chadema mtashughulikaje na tatizo letu la maji? Halafu wapime waamue. Nadhani hili ndio la msingi sana, na hili ndio ambalo linakosekana kwenye mambo mengi. Nataka nikwambie, sitaki kuwasema wenzangu, lakini vyama vingi havitakuwa hata na ilani za uchaguzi. Sasa kama hata ilani yenyewe hamna, mnakwenda kuwafanyia nini Watanzania? Hamwezi mkajikita kwenye kukisema tu chama kilichopo madarakani bila nyinyi kuonyesha. Pamoja sisi wala hatuchukii wakitusema, kwa sababu baadhi ya mambo wanatusema ya kweli ambayo tukiangalia tukayaona ni ya msingi, tunayachukua, tunarekebisha, tunasonga mbele. Lakini pamoja na kutusema, waongeze kipande cha pili cha kusema okay, hawa CCM hawajajenga kabisa barabara, pamoja na kwamba wanapita kwenye barabara hizo hizo za lami, wanasema kabisa hatujajenga. Basi wenyewe waseme sisi hatujajenga, wao watafanya nini? Tukishindana kwenye hilo tutakwenda vizuri, lakini kwamba uchaguzi utakuwa mgumu, mimi siamini, sioni infrastructure, sioni mfumo unaoweza kupambana na mfumo wa CCM, sijauona bado.